Ni nini?
Ni umoja.
Kwa hivyo watatu hawa ni nini?
Umoja, Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Baba na nini na nani? Unajua msomaji, hawananga shida na Baba, si ndio?
Naam, hawana shida.
Tuulize Kristo. Warumi 9 mstari wa 5.
Warumi ni 9.
9:5.
Kitabu cha Warumi 9:5 inasema hivi.
9:5. Twende. Inasemaje?
Katika Warumi 9:5 inasema hivi.
Twende.
Inasema ambao
Twende.
mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote.
Alafu katika hao alitoka Kristo. Twende. Soma.
Mungu
Ati Mungu
Mungu mwenye kuhimidiwa milele,
wa ati Kristo ni Mungu.
mwenye kuhimidiwa milele, mwenye kuhimidiwa milele.
Kristo ni Mungu. 20:28 Yohana
Katika kitabu cha Yohana, Yohana 20:28 Inasema hivi katika Yohana 20, wacha nifike pale, inasema hivi 20:28 Yohana inasema hivi Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
20:28 inasemaje? Twende. 28. Fika haraka. Twende. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu. Kwa hivyo Kristo ni nani?
Ni Mungu.
Si ndio? 5:5-4 kitabu cha Matendo ya Mitume. Tumeenda kwa Roho sasa.
Matendo ya Mitume,
Alafu tuende kwa quotes. Leo atakubali ama atakataa. Anzia 4:1.
Matendo ya Mitume 4:1 inasema hivi, inasema hata alipokuwa akisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu la Masadukayo wakawatokea wakiwafadhaika sana, kwa sababu wanafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu.
5:1. Twende. Twende. Alafu twende. Nini? Twende. Soma 3.
3 inasema hivi 4:3 Matendo ya Mitume
Inasema, nasema 5:3 msomaji.
5:3, samahani, 5:3 inasema hivi, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
Chapter 5. Inasemaje? Twende. Petro akasema, kwa nini shetani amekujaza moyo wako?
kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Atimwambie uongo Roho.
Mtakatifu.
Twende mstari wa 4.
4 inasema hivi kabisa, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
Si amemdanganya Roho. Twende. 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 Alafu
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu,
Twende. Ati kumwambia moyo mwanadamu.
bali Mungu?
Kwa hivyo alimuita Roho nani?
Mungu.
Oh, 7MR 267. Angalia paragraph 3 hapo.
Mwalimu, wacha niongeze andiko ingine.
Gani?
Yohana wa kwanza, Yohana 1:18.
Ngapi? Twende.
Inasema hivi, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba.
Inasemaje? Twende. Oh, si ndio? Soma quote sasa. Alafu mpe mic.
Subiri, subiri, subiri.
Subiri.
Tulia, tulia. Kuwa na utaratibu.
Kiti imeanza kuwa moto. 2 267.
Vitu inawaka hapa.
7 MR.
Hebu leteni quotes.
Simsome?
Inafunguliwa.
Yeah. Alafu wapi Kasami alikuwa hapo round.
Hebu mtusaidie hapo ya nini? SOP. Mtu ako na simu atusaidie.
Si umesema unataka SOP?
Na mwalimu, hawa huwa wakubali kwamba Roho Mtakatifu is the third person of the Godhead.
Wacha tutaona leo.
Unaona? Anasema Roho Mtakatifu ni upepo.
Unaona? Mnadanganya watu. Alafu yes.
Mwalimu, rudia quotation.
267. Angalia paragraph 1 kwanza. Alafu ufungue pia YRP 62.2.
Sianze kuninyima mic wakifungua, nipe niendelee kuongea. Si mwalimu hapa hapo.
Unajua mkutano
Si unauliza swali na unajibiwa.
sio yako.
Tukishajibu tunakupea mic. Ni hivyo utaratibu tu.
Na hapa najua hakuna kuhubiri.
Eh.
Mhubiri ni mmoja. Wewe unauliza swali, unajibiwa.
Haya.
Sasa huwezi nilazimisha.
Quotation ndio hii.
Soma.
Maana anaamini roho ya unabii.
Ya naamini si.
Sasa tuone kama leo atakataa.
Soma.
Inasema, here is where the work of the Holy Ghost comes in after your baptism.
Inasema? Twende. Twende. Soma tu.
Sema ni gani hiyo?
Inasema hivi, Inasema, here is where the work of the Holy Ghost comes in.
Twende. Chap chap alafu tuendelee na kazi yangu. Soma.
After your baptism, you are baptized in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Ghost.
Alafu you are baptized the Father, of the Son, and of the Holy Ghost. Twende.
You are raised up out of the water to live henceforth in newness of life, to live a new life.
You are raised up Twende. Twende. Twende.
You are born unto God, and you stand under the sanction and the power of the three holiest beings.
Twende. Hapo kuna point. Three holiest.
Beings.
Three holiest.
Beings. Hapo wamefeli mtihani.
Hebu pia maiki.
Wana matengenezo.
Alafu weke 26.2 anapoongea. Akikataa tunamsomea.
Sasa kile ambacho kwa Biblia umekisoma na kwa roho ya unabii sijakataa. Kile ambacho sasa naamini ningependa kwanza nisomewe ni 1SM 204.2. Wafungue 1SM 204.2.
Ningependa usome hiyo moja alafu ukumbuke hapa hakuna kuhubiri. Unauliza swali. Soma.
Ile quotation nyingine, oh. 1SM
1SM 204.
204.
Soma.
Inasema, the enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among Seventh-day Adventists, and that this reformation would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith and engaging in a process of reorganization.
Soma. Twende. Jana. Soma.
Were this reformation to take place, what would result?
Soma. Kwanza hapo ni English ni mtihani.
Endelea, endelea.
Were this reformation to take place?
Principles of truth.
What would result?
Mpe maiki.
Endelea umalize quotation yangu. The principle.
Msomaji, ningependa kabla hujasoma hiyo nimuulize swali.
Naam. Naam.
Kama hatakubali nitamtoa hapa mbio. Nisaidie kwanza URP 26.2. Kama atakubali hiyo tunajua huyu ni wa Mungu. Soma 26.2.
Acha kuwepo.
Maana watu ni kwenda tu hivi. 26.2.
Mbona usimalize kunisomea quote yangu nimetoa?
Wewe si mhubiri. 26.2.
Sasa unaona mmeanza kunikandamiza hapa.
Nitakusomea tu kutaka baadaye. Maana unaepa.
Na mlikuwa na uhuru wa kupeana nafasi.
Sema tu haraka haraka.
Nipe nisome hapa kama hamtaki.
Tunakupea rahisi rahisi tu.
Hebu mic.
Akiendelea hivi
Saidia mic.
26.2. Alafu mkaribishie aone.
Yangu taki nimalize.
Alafu akili kama atakubali. Kama atakubali,
Mbona usimalize quotation yangu kwanza? Na because ni yangu ilikuwa inasomwa.
tulia tulia tu.
Sasa kunikandamiza
Msemaji, anapofungua fungua Mika.
Naam mwalimu.
mnasema mko
Unajua ukisikia mtu anapiga kelele Mika 4:9.
Tutamtibu tu.
Umefika?
Inasema tumefika URP
YRP 26.2.
Bas ndio hii.
Soma.
Inasema hivi.
Inasema twende.
Inasema the Holy Spirit, in its all genuine prayer, I have learned to know that in all my intercessions, the Spirit intercedes for me and for all saints.
The Holy Spirit Twende. The Spirit Soma.
But his intercessions are according to the will of God, never contrary to his will.
Twende. Soma. Soma.
The Spirit also helpeth our infirmities, and the Spirit, and the Spirit, and the Spirit, being God, God.
The Spirit Soma. And the Spirit being Nataka mpe maiki. Na usiongee, mimi nakuuliza swali, mpe maiki.
Ndio hii.
Hiyo quotation unakubali?
Hiyo quotation iko sawa kabisa.
So roho, tulia tulia tu, tulia tu, tulia tulia.
Sasa sikiza, sikiza.
Mimi ndo nakuuliza. Unakubali, si ndio?
Iko kabisa sawa.
Kwa hivyo roho ni Mungu ama sio Mungu?
Roho ni Mungu.
Sasa nini shida yako?
Shida yangu sikiza hapa.
Hii.
Ukisema roho ni Mungu,
Si mimi nimesema na ukiri. Nani amesema? Ni mimi.
sawa, sikiza, sikiza kwanza na mimi ni quotation nimesema, si wewe.
Nani amesema? Na ni mimi nimeandika.
Si wewe umeandika.
Kwa hivyo ni roho ya unabii, si ndio?
Ni roho ya unabii.
Peana maiki.
Sikiza.
19:10 Ufunuo.
Sikiza kwanza nami nisome quotation yangu nimalize.
Unajua hiyo quotation imesema, tulia tulia tu, tulia tu.
Sikiza, sikiza.
Tulia tulia.
Kama mko wa huru, ukipea mtu nafasi, andiko yenye nimetoa acha isomwe imalizwe. Mbona unaikatisha? Acha niimalize. Because nilikuwa nienda hapo niulize swali.
Unajua umeepa mada.
Sawa. Sawa, sikiza na mimi nisome quotation yangu nimalize.
Haya, msomee hiyo.
Ilikuwa inasema hivi.
Msomee ya mwisho.
Acha nisome. The principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church could be discarded. Our religion could be changed.
The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years could be counted as error. So SDA ya kweli ilikuwa na fundamental principles. Saa hii mko na fundamental beliefs. Hata kunyamaza, saa hii uko na
Si unajua?
Si useme wewe ndio uko hapo.
Mimi nitakuonyesha.
Iza beliefs, si ndivyo? Acha tusome number 2 because tunaenda direct. Acha nisome fundamental beliefs hizo zenu. Number 2 inasema aje? Na niulize hii kitabu ya Catholic kama ile ina ufundisho. Tupatane hapo sasa.
Fanya hivi. Chukua hiyo mic.
Sikiza.
Chukua mic, chukua mic.
Mbona hao watu wako hapo wako na freedom.
Chukua mic. Chukua mic.
Na umenipea kiti.
Msomaji, chukua mic.
Sikiza nisome.
Msomaji, chukua mic.
Sikiza nisome.
Ah, chukua mic.
Sikiza nisome fundamental beliefs. Sikiza nisome. Mbona sasa mko na uhuru wa kuhubiri hapa na mnapeana mic? Hiyo ni ukweli yenu tunaifichua hapa sasa.
Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe.
Unajua wewe swali lako lishajibiwa. Ukitaka tujadiliane, unakuja tukiwa na wakati.
Msomaji, Msomaji, Tito 2:10.
Unaona? Sasa
Sikiliza.
Hizo maandiko tunazielewa, lakini
wewe
Tito 2:10. Soma haraka.
Kitabu cha Tito Inasema hivi.
Tito 2:10. Twende.
Tito 2:10 inasema hivi.
Nimekuonya sana. Twende.
Inasema
Soma.
katika Tito 2:10 Wasiwe
Soma. Tito 3:10, samahani.
3:10 inasema hivi.
Inasemaje?
Tito 3:10 Inasema hivi.
Twende. Inasema mtu aliye mzushi kama huyu,
mtu aliye mzushi, baada ya kumwonya mara ya kwanza, na mara ya pili, mkatae.
nimekuonya mara ya kwanza, nikakuonya mara ya pili, Nimekukataa. Toka hapa. Kwa hivyo tukaangalia ya kwamba Kristo alikataa ibada ya sanamu, si ndio msemaji?
Kabisa.
Akakataa ibada ya sanamu.
Wewe rudi siku nyingine tutajadiliana bwana.